Mambo vipi? Karibu kwenye kipindi cha ujasiriamali, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mjasiriamali kuielezea biashara yako na kuitangaza pia. Leo tuko na Dr. Boaz Kitundu kutoka Healthy Eating Company Limited. Tutafahamu sayansi ya mapishi, usindikaji wa unga wa korosho, almond na maboga na faida za unga huo. Tuungane moja kwa moja kwenye kipindi hiki hivi sasa ili kuweza kujua fursa zitokanazo na biashara hii. Kwa ushauri, maoni na maswali, usisite kutucheki kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter na YouTube ambayo ni @EastAfricaTV. Karibu.
Mi naitwa Boaz Mkumbo. Mimi ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa Healthy Eating Company Limited. Healthy Eating Company Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na kutoa huduma za afya, lakini pia tunajihusisha na usindikaji wa vyakula.
Unajishughulisha na ujasiriamali wa aina gani?
Sisi tunasindika vyakula kama unga wa karanga za almonds, yani wengi wanafahamu kama karangarozi, lakini pia tunasindika unga wa korosho. Mbali na hivyo pia tuna unga wa mbegu za maboga, lakini pia tunasindika aina mbalimbali za viungo vya chai kama timasala, lakini pia tuna timasala nyingine ambayo tumeiboresha zaidi, ambapo unapotumia aina hii ya timasala hauna haja ya kuweka asali, hauna haja ya kuweka sukari. Sisi huwa tunaita ni tosha tea.
Ilikuwaje ukaanza huu ujasiriamali?
Mwanzo kabisa nilianza kama vile ni hobi tu ya kwangu mimi mwenyewe. Nilikuwa natamani kuifundisha jamii ipige hatua katika masuala zima ya afya. Kama daktari nilikuwa naona watu wengi wanapata tabu sana katika namna gani ambavyo wanaweza kupungua uzito kiurahisi kabisa. Wengi walikuwa wanatafuta njia ambayo ni rahisi ya haraka, labda kujinyima kula, labda kutumia dawa, lakini kaona kwamba ni gharama kubwa sana, gharama ambazo mtu anatakiwa aziweke ili aweze kupungua. Kwa hiyo nikaona kwamba nitengeneze mfumo mzuri ambao mtu unaweza ukamsaidia akapungua uzito kwa kutumia mpangilio sahihi wa vyakula jikoni. Kwa hiyo mwanzoni nilianza kama vile tu kama shauku ya kutaka kuibadilisha jamii, lakini mwisho wa siku nimekuja kustukia ni kitu kikubwa kama hivi unavyokiona sasa hivi. Tulimlenga kila mtu ambaye anahitaji kubadilisha afya yake. Kwanza kabisa, mtu yoyote ambaye anapenda kudhibiti maradhi ya lishe kabla hajaugua.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani na dhamira yako ilikuwa ni nini?
Binafsi mimi sikuanza na mtaji, kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria kwamba kila biashara unatakiwa uanze na mtaji. Mimi nilianza nikiwa sina hata shilingi 100, ila kitu ambacho nilianza nacho ni dhamira ya kuibadilisha jamii. Kwa hiyo mimi nilianza kabisa na dhamira ya kuibadilisha jamii, kwamba kichwa changu kilikuwa kimebeba elimu ambayo naona kabisa ya kwamba inaenda kuikomboa jamii. Lakini watu wengi walikuwa kila nikiwashirikisha wananiambia huwezi kuwasaidia kwa sababu hiyo program ni ngumu sana. Lakini mimi kilichonifanya nifike hapa ni dhamira chanya ya kwamba inawezekana kabisa jamii ikabadilika kupitia hicho ulicho nacho. Kwa hiyo baada ya kuanza kuwaelimisha watu, watu wenyewe wakaanza kuhamasika kutekeleza program ya sayansi ya mapishi. Ndipo nikatunga kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi.
Ni hatua zipi mnatumia kutengeneza unga wa korosho?
Unga huu tunazalisha kwa kutumia unga wa korosho, kwa kutumia korosho mfano. Korosho hizi ni korosho ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunamrahisishia mtumiaji, badala ya yeye kuzitumia tu kwa kula, basi sisi tunamtengenezea aina mbalimbali ya mapishi kutokana na unga wa korosho. Watu wengi hawajui kwamba korosho unaweza ukapika mkate. Korosho unaweza ukapika keki. Korosho unaweza ukapika chapati ya kumimina. Kwa hiyo kuna watu wengi tu ambao wakitumia baadhi ya vyakula vya ngano Vinawaletea shida katika usagaji wa chakula kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kupitia bidhaa hizi ambazo zinatokana na korosho, unaweza ukaunda mapishi mbalimbali jikoni kwa kutumia unga wa korosho. Mbali na hivyo, tuna unga wa karanga rozi. Hizi ni karanga ambazo hatuzilimi hapa sisi Tanzania, lakini tunazipata kirahisi kutoka nje ya nchi. Hizi almonds ni karanga ambazo kwanza zina kiwango kidogo cha wanga, na pili ni karanga ambazo hazina ile gundi ambayo inapatikana kwenye ngano ambayo inaitwa gluten. Kwa hiyo inawasaidia sana watu ambao wana matatizo ya mfumo wa chakula na watu ambao wana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunatengeneza unga huu ambao unga wa karanga hizi rozi au karanga za almonds unaweza ukatumia kutengeneza uji, unaweza ukatumia kutengeneza mikate, unaweza ukatumia kutengeneza keki. Hayo ni mapishi mbalimbali ambayo unaweza ukatengeneza kwa kutumia unga. Lakini pia tuna viungo. Viungo, kitu kikubwa kabisa watu wengi wanashindwa kuacha ni kuacha chai. Na katika chai kionjo cha muhimu kabisa ni utamu. Kwa hiyo sisi tulijaribu kuhakikisha kwamba tunamuondoa mtu kwenye uteja wa sukari ili aweze kufikia malengo yake ya kupungua uzito na kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Kwa mfano, watu wengi wao wanakimbilia asali. Katika utafiti wangu nilikuja kugundua kwamba asali haina utofauti mkubwa sana na sukari ya kawaida katika kupandisha kiwango cha sukari. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini tusitengeneze kiungo ambacho ni masala, ni mchanganyiko wa viungo ambao sisi tuliita Tosha Tea, ambao hii itamsaidia mgonjwa au mtu yoyote anayetaka kudhibiti uzito anapotumia katika chai, hana haja ya kutumia vitu vingine ambavyo vinaathiri matokeo yake pale anapofuata sayansi ya mapishi. Ya changamoto kubwa ya watu wengi huwa wanapata ugumu sana kwenye kupunguza uzito, na wengi huwa wanapunguza uzito kwa kutumia njia ambazo sio za kitaalamu. Mfano, labda mtu anaambiwa ukitaka kupunguza uzito chukua maji ya moto, weka limao, kunywa. Kwa hiyo mtu anaendelea kutumia hivyo vitu huku anaendelea kula vibaya. Au mwingine anaambiwa bana, unataka kuunguza mafuta, nenda kachukua pombe kali kunywa, ile pombe kali inaunguza mafuta. Kwa hiyo kunakuwa na dhana potofu nyingi sana katika jamii. Kwa hiyo sisi tunapowapokea wagonjwa wengi ambao wameshindwa kupungua kutokana na dhana hizo potofu, tunawasaidia namna ya kupungua uzito kirahisi kabisa. Kwa hiyo wateja wetu wengi ni wale ambao wanataka kupungua. Lakini pia sisi ni kliniki pekee hapa Tanzania ambapo unaweza ukaja kwa daktari ukamwambia kilichonileta hapa ni kitambi. Kwa sababu sehemu zingine ukienda ukimwambia kwamba dokta, mimi siumwi chochote, kilichonileta tu hapa ni uzito mkubwa, siutaki, nataka niwe navaa nguo vizuri nipendeze. Kwa hiyo sisi tunapokea malalamiko yako na tunalichukulia swala lako kwa umakini, kama vile unaumwa kisukari, kama vile unaumwa pressure, kama vile unaumwa maradhi mengine ambayo mtu anaweza akaenda hospitalini kwenda kutafuta tiba.